Kiswahili sasa ni ajira. Kuna nchi nyingi zinahitaji walimu. Tuanze na hizi nchi jirani: Malawi, Msumbiji, Zimbabwe, Zambia, Kongo, imeshaingia Afrika Mashariki, Sudani. Hizi tu peke yake zinatosha Watanzania kupata soko huko. Lazima tujitafakari. Lazima tujitafakari. Kwa nini kienda kwenye nchi hizo walimu hawatoki Tanzania? Si bara, si Unguja wala Pemba. Kwa nini? Wakati Kiswahili kimezaliwa hapa na ndio tunakitumia sasa. Hili nalo pia kwenye makongamano yenu iwe ni mjadala, na siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 iwe ni moja kati ya ajenda ya kwa nini walimu wengi wa Kiswahili hawatoki hapa. Tukishasema haya, basi kila aliyesoma Kiswahili anaona hili soko lipo, asafiri, aondoke, na muunde taasisi ambayo itaweza kuwaratibu hawa ili kuwaonyesha milango. Wanaweza kuwa hawajui namna kufika, lakini nyie mnajua namna kufika huko kwenye soko. 5, maelezo ya matumizi ya bidhaa hii sasa mengi yawekwe kwa Kiswahili. Bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi tuweke maelezo ya Kiswahili kwa matumizi yake, hata tujue ilikozalishwa wapi. Hata kama utaweka barcode huko ndani, mtu aki highlight apate maelezo ya Kiswahili. Waziri wa Viwanda Bara na Zanzibar, hakikisheni kwa bidhaa zetu zinazozalishwa kwenye viwanda vyetu maelezo ya matumizi yawe ya Kiswahili.